Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna topic inasema wanaobadili hatima, au tunasema ni destiny swap, wapo na inafanyika kwa mbinu hizi kuu tatu. Yaani kuna wakati unahisi hatima yako imeibiwa, na asilimia kubwa watu wengi wanaibiwa hatima. Sasa utajuaje kwamba hatima yako imeibiwa? Na hilo ni darasa linalokuja. Lakini leo nataka nikufundishe wanabadilishaje hatima ya watu, wanazimaje hatima ya watu. Wewe ulizaliwa ukiwa mkuu sana, lakini leo ni mtu wa kawaida. Ulikuwa na future, lakini future kuna. Kila mtoto, kila mtu anayezaliwa, Mungu anakuwa ameweka kitu kikubwa ndani yake. Ukisoma Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba na alikujua, kabla ya kukutoa na alikutakasa, nikakufanya nabii wa mataifa. Wengi kama si nabii wa mataifa ni mfanyabiashara wa mataifa. Kama si mfanyabiashara wa mataifa, wewe ni mtumishi wa mataifa, au ni rais au ni mbunge. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake, akiwa toka tumboni anaumbwa, nyota yake inakuja, au neno la Mungu linakuja juu ya umbile la mwanadamu fulani, nyota ile inakuwa kubwa ya baraka na mafanikio. Lakini wengi hatima zao zimebadilishwa. Sasa nataka nikufundishe wanabadilishaje hatima ya mtu, au tunasema how do they change your destiny, au what is destiny swap. Na pia nitakufundisha inavyotendeka, na pia nitakufundisha namna ya kufanya. Cha kwanza, au watu wa kwanza wanaobadili hatima, kama jinsi Esau alivyobadilishiwa hatima. Cha kwanza ni wachawi wa familia, family witches. Wachawi wa familia. Wengi tunapokuwa tunazaliwa, asilimia kubwa wengi hapo ndipo tunapoibiwa hatima zetu. Sasa wazazi wetu wanaweza wasiwe wachawi, au baadhi ya wengine wachawi, lakini sasa pale wale wanaokuja ni ndugu, jamaa, rafiki. Kama ni mtu ambaye ni wa giza, anaweza aje ametamka maneno. Akija ametamka maneno, amguse mtoto labda kwenye kitovu, au amkamate, au amshike kichwani, au miguu, au chochote. Hapo ndipo anabadilisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa duniani kuna watu wewe hauneni maneno juu ya watoto wako, au haujui kitakachotokea au kinachoendelea pale mtoto anapozaliwa, lakini kuna maneno yapo yanatamkwa, kuna ishara zipo zinafanyika, kuna watu wapo wananena maneno aidha juu yako au mtoto yule anayezaliwa. Wengine wameibiwa nywele zao, wengine wameibiwa vitovu vyao, wengine wameguswa vitovu vyao, wengine nywele zao, vichwa vyao. Kwa wewe unakuja baadaye kuhisi oh, mtoto yuko hivi, anaanza kupata mashambulizi hivi, au baadaye anakuwa mtu asiyeeleweka. Unahisi ni kawaida, lakini madhabahu hizo za familia ni madhabahu ambazo zina mchango mkubwa wa kichawi wa kuharibu hatima za watu. Watu wanaozuia, ni watu wanaoiba, ni watu wanaoharibu, wachawi wa familia. Kumbuka, adui wa kwanza wa maisha ya mwanadamu ni ndugu yake, ni mtu wa karibu. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 34 mpaka 40, na kile kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 49 mpaka ule mstari wa 53. Sasa utajuaje wachawi wa familia? Utajuaje madhabahu za familia? Madhabahu za familia utazijua zipo zinaendelea za uharibifu. Kuna vitu utaviona family pattern au muunganiko wa kifamilia wa matukio tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza ushangae familia ina magonjwa yasiyokuisha, familia ina vifo visivyokuisha, familia wote hakuna anayeoa au kuolewa au hakuna anayekaa na mke. Familia unashangaa kuna discouragement, hakuna mtu anayefika mbali. Familia unashangaa kuna hofu, Watu kutopata ajira, watu kuoa na kuoa au kuoa mke zaidi ya moja, au vita, ugomvi, utofauti, hizo zote tunasema ni family pattern. Sasa zile usipozirenounce, usiponena kinyume cha na ukaondoa au ukapambana na hayo madhabahu, ina maana watoto wako, familia yako, maisha yako, unashangaa hakuna kinachoendelea. Kuna watu leo wapo wanapambana na roho ambazo ziliwakamata toka wakiwa wanazaliwa, na hicho ni kitu ambacho baadaye Mungu anapokuwa amekuita au unapoanza kuwa na serious na Mungu, ndipo unaanza kugundua kumbe ulifungwa, na Mungu ataanza kukuonesha mara kila wakati uko kijijini, mara kila sehemu uko sehemu ulikozaliwa, au kila wakati unakuta upo sehemu kabisa. Kama kipindi kile wengine walikuwa wanajifungulia kwa wakunga, unashangaa unaona upo kwenye mazingira ya pale, mazingira ya pale. Kumbe Mungu muda mwingine anatuma roho yako kwa ajili ya kufanya jambo la kiroho ili kujitoa kwenye yale madhabahu. Na maana unakuta pale madhabahu, na maana wanapochukua maisha yako, yale madhabahu yanakuwa na walinzi wao wa kipepo. Kwa hiyo na wewe unapoenda, labda unaona unapambana na roho, unapambana, unapambana, unafagia, labda unafagia au unaua mapaka, unaua mapanya, au unapigana na watu kwenye ulimwengu wa roho, basi unakuta ni Mungu yupo anakusaidia kusafisha ili uje kutengeneza kupata baraka, kwa sababu baraka za Mungu haziwezi zikasimama kwenye madhabahu za shetani. Kwa ili Mungu akubariki ni lazima kwanza madhabahu za giza, uchawi, uganga, ushirikina uvunjike. Ndio maana tunamuona Jeremiah anaambiwa kwamba nimekuweka leo juu ya falme na mamlaka ili uvunje, ung'oe, ubomoe, uharibu, ndipo upande na kujenga. Kusoma Jeremiah 1:10. Lakini tunaona pia na Gideon anaambiwa kwamba kwanza yaondoe maashera na ya bahari na madhabahu ya bahari, toa sadaka, alafu pia ndo uje ujenge madhabahu ya Jehova Shalom. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo lazima uvijue. Lakini kitu cha pili kinachofanya hatima yako ibadilishwe ni tamaa. Zinaa nyingi ambazo tumezifanya. Ukisoma kitabu cha Mithali 31 tunaona mtoto anaonywa, anaambiwa kwamba jilindeni na malaya, maana wao wamewaangusha wafalme wengi. Sasa wengi vijana, wengi wanawake, wengi wanaume leo wana tamaa nyingi, labda wengine wanapiga punyeto, wengine wanafanya uchafu mwingi, lakini zote ni tamaa. Wengine vyakula, wengine ni wadada kupitia chakula wameibiwa hatima zao, wengine ni wakaka kupitia zinaa wameibiwa hatima zao, wengine ni wadada. Kwa hiyo tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima vimechangia asilimia kubwa. Tunaona watu walioibiwa hatima zao ni kama nani kwa sababu ya chakula? Adam na Hawa waliibiwa hatima yao na shetani, waliharibiwa hatima yao na shetani. Muda mwingine shetani hatotumia ile hatima, lakini ataifunika au atakuharibia usipate chochote kwa Mungu. Ndio maana tunaona hicho kitu. Tunamuona Esau kwa sababu ya chakula, tunamuona Daudi kwa sababu ya zinaa, tunaona Suleiman kwa sababu ya zinaa, tunaona Samson kwa sababu ya zinaa anakuja kufa. Kwa hiyo kuna vitu usipoweza kujua utajikuta kila wakati wewe ni mhanga, hautaweza kufika popote, hautaweza kuchukua hatua, hutaweza kufika mbali, maisha yako yatakuwa yamefungwa. Na tunaona Yesu mwenyewe anajaribiwa na shetani ili aibiwe hatima yake. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 na Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13, tunaona shetani anamwambia, oh, basi geuza jiwe hili kuwa mkate. Lakini Yesu akashinda akamwambia, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Lakini kitu cha tatu ambacho kimekuwa kikiharibu hatima zetu ni soul tie, muunganiko wa nafsi, muunganiko wa roho. Tunaona kwenye Biblia kitu cha tofauti sana, na tunamwona kwa mfano David au Daudi alikuwa ameungana na nafsi na Jonathan, kwamba roho ya David ilikuwa ni sawa na roho ya Jonathan. Wameunganisha kwenye ulimwengu wa roho. Na wengi tunapooa au tunapoolewa, ina maana tunaunganishwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili unaona watu mnatembea njia tofauti, lakini kwenye ulimwengu wa roho umeunganika. Unapozini na mtu umeunganishwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Au unapokuwa na rafiki na mtu na ukaanza kutamka maneno, oh, tunaweka agano la milele, wengine wanakata kabisa damu, wananyonya huyu damu ya huyu, huyu ya huyu. Au nawaambia nitakuwa pamoja nawe, sitokuacha milele. Au kwa hiyo maneno unayoyatamka, matendo unayoyafanya, muunganiko wote wa kimapenzi, hayo yamekuwa ni chanzo cha kuruhusu roho fulani zianze kupambana na maisha yako. Unaweza ujikute mwanzo kabla ya kuoa wewe ulikuwa vizuri sana, ulikuwa unafanikiwa, au ulikuwa kabla ya kuolewa mambo yako yalikuwa mazuri, huna vita, maisha yako safi. Lakini baada ya kuoa au kuolewa, kwa nini? Kwa sababu umeungana na mtu kiroho. Kwa hiyo roho za yule zinaanza kukufata. Kama kuna miungu, kama alikuwa na mashetani, na wewe yanaanza kukuvamia na kuanza kukuharibia. Ndio maana wengi maisha yao yameharibiwa walipooa au walipoolewa, au walipozini na mtu fulani, walipoingia kwenye mahusiano na boyfriend fulani au na girlfriend fulani, au walipoingia urafiki na mtu fulani, au wengine mfumo wa biashara walipofanya partnership na mtu fulani, mambo yao yakaharibika. Kwa nini? Ni kwa sababu unapomkaribisha mtu yeyote kwenye maisha yako, unavuta hizo roho zije kukuandama. Ndio maana Yesu Kristo hakuwa na rafiki kirahisi rahisi hivi. Yeye alikuwa na watu wanamzingira, lakini alikuwa anajitenga na watu fulani ambao alikuwa ameshagundua roho zao. Na kwenye kuchagua alikesha usiku kucha anaomba ili Mungu ampe watu sahihi ambao wataweza kuendana na. Na hata Yuda anamchagua, alijua kabisa ni shetani kwa sababu ili atimize kusudi lake, lakini alikuwa anajua. Sasa wengi leo tuna marafiki, hatujawahi kumwomba Mungu kujua hawa watu ni watu sahihi. Tunaanzisha biashara na watu, tunafanya partner bila kufuatilia kujua misingi yao ya kiroho. Sio kusema ni waoga, hapana. Usipofuatilia utavuta roho chafu na mwisho wa mwisho zitakumaliza. Unapotaka kuoa, wengi tunakimbilia tamaa za mwilini au tunaangalia vitu mwilini, hatuingii rohoni. Au tunaangalia rohoni lakini hatufuati vigezo ili Mungu atufunulie, bali ukiangalia ni mtu labda ni muumini, mtu anaenda kanisani, mtu ameshika Biblia, urahisi sasa huyu ameokoka. Lakini kuna wachawi ndani ya kanisa. Wengine ni watumishi wa Mungu lakini ni wachawi, wanatumia majoka. Wengine ni waganga, wapo sasa hivi makanisani. Wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni waumini, wengine ni waimbaji, lakini ni wachawi. Kwa tusipojua watu gani tunahusiana nao katika biashara, katika kazi, katika huduma, katika ndoa, katika uhusiano wa karibu, na maneno tukadiri na maneno yetu tunayoyatamka. Kuna watu leo unatamka maneno, oh, nitakuwa na wewe kufa na kupona, hatutoachana mpaka tunakufa. Sasa maneno yote unayoyatamka yanaleta au yanaruhusu roho fulani kufanya kazi, na yale maneno huwa hayafi. Ndio maana siku moja Yesu akasema kwamba kwa kila neno na kila tendo alifanyalo mwanadamu, siku ya mwisho litahukumiwa hilo. Kwa nini? Kwa sababu maneno hayafi. Ila ili uyafute maneno, lazima uyabadilishe kwa maneno. Unapokuwa umetaja maneno ya laana, lazima uyabadilishe kwa maneno ya baraka. Unapokuwa umejiwazia mabaya au umetenda tendo baya, tenda matendo mazuri, alafu nena maneno mazuri ili ufute au yale maneno yageuze. Leo kuna watoto wamelaaniwa kwa sababu ya maneno mabaya. Leo kuna familia nyingi haziendelei kwa sababu walitamkiwa maneno mabaya. Leo wewe unaweza usifike mbali kwa sababu kuna maneno unajinenea kwa siri. Kimwili unaona unapambana, lakini rohoni unaweza usinene kwa sauti inatoka, lakini wazo, kwa sababu kila wazo ni neno na kila neno ni kitu kinachokamatika, kinachoonekana kwa macho. Maana neno linaanza kwenye nafsi, unapoliwaza linapelekwa kwenye roho, linatengenezwa kile kitu ulichokiwaza au ulichokinena, alafu kile kitu kinapelekwa kwenye mwili, kinakuwa tendo. Wengi leo wanaumwa, walianza kuwaza, lakini siku nikiwa hivi. Kumbuka kwa mfano kilichokuja kumkuta Ayubu. Kusoma Ayubu 3:25 anakuambia kile alichokiogopa na alichokicha kilikuja kumkuta. Ayubu alikuwa akimcha Mungu sana, alimpata, na alikuwa akiogopa sana mabaya yasimkute na watoto wake. Ni kweli alikuja akamkuta. Kwa hiyo maisha yako linda sana na mahusiano unayoyatengeneza bila kufata, kujua, kuelewa mambo ya kiroho na kujua asili ya wale watu au vile vitu kwenye maisha yako.
Mwisho kabisa, linda mawazo yako, linda maneno yako. Wengi kwa sababu ya mapenzi, mahusiano, ndoa, leo wanapitia magumu kwa sababu waliingia kwenye mahusiano na watu bila kujua wale watu wameandamwa na roho gani. Sasa wanapigana vita ambao haijui imetoka wapi, na leo hatima zao, future zao zimeharibika. Ni wakati wako wa kusimama, ni wakati wako wa kuanza kupambana. Usikubali hatima yako iharibiwe. Simama, pambana, kuwa ni mtu ambaye haukati tamaa, hauchoki kirahisi. Jua watu wanaoiba hatima wapo. Hatima ya Esau ingekuwa kubwa, hatima ya Samson ingekuwa kubwa, hatima ya John, Yohana Mbatizaji imekuwa kubwa, lakini alikuja kukatwa kichwa kama kuku kwa sababu ya starehe za watu wengine. Kwa hiyo unaweza kuwa na hatima kubwa, lakini usipokuwa makini unakuja kufa kama mtu ambaye hana maana na ambaye hajafanya kitu chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.